Hivi vitu ni again, ndio maana nasema kwamba ni technologies ambazo zina evolve na sisi, tabia ya sisi binadamu, kwamba najua kwamba sasa hivi binadamu bwana wengi simu zishakuwa sehemu ya maisha yao, wanaendesha huku wanatumia simu, na mbaya zaidi ni kwamba huwezi kuzuia watu kuendesha bila kutumia simu
Yeah. Hauwezi ukazuia. Hauwezi ukazuia. Yeah, yaani umesema kitu kimoja kizuri sana kwamba yani evolution ya technology inakuwa kutokana na mwenendo wa tabia za watu.
za watu. Yeah.
Ndio maana sasa hivi tunakuta kwenye magari unakuta kuna sijui ma Apple nini hizo pre-collision system
Kama collision, pre-collision system ambayo inakuwa na pengine zina hadi emergency braking.
na hiyo kusupport kama hivyo tabia ya mtu, anajua kabisa hawa watu saizi wanapenda kutumia simu na nini na nini. Kwa hiyo instead of kumwachia huyu mtu awe anatumia simu physically hivi, tunamwekea device ambayo anaweza akaconnect na simu yake, akaicommand simu yake kupitia hii device, mambo yanaenda sijui kwenye gari, yes.
Yeah. Kwenye gari, si ndio? Hizi software kama sijui Apple CarPlay, Android Auto, kwamba bwana wewe unataka kutumia simu, basi just sync your phone kwenye system ya gari, tumia voice command, unaambia inafanya nini, inatuma message, inapokea simu, ina open navigate, yaani inafanya pretty much kila kitu kwa kutumia tu.
Hapo CarPlay, ehe. Yeah. Ndio. Kila kitu unaicommand tu yenyewe.
Tatizo sasa ni lugha.
Ah, yes, sasa.
Hapo sasa ndio shida.
Shule.
Kwa unaweza kumwekea mtu kitu solution, bado tuko mtu akianza kukumbuka, oh, useme sijui, oh, open Google Maps sijui nini.
Wakwambia huyo asaidiki. Asaidiki.
Kwa maana nyingine kwamba sasa ignorance is a problem.
Sasa
If you are ignorant, it's very hard people to help you. Si black and white browser au?
ni black and white kweli.
Au?
Alafu mimi ngoja kwanza, unajua mimi sielewagi kitu kimoja. Kwa nini tuna mind mtu kwa nini tuna mind lugha? Yaani kwa nini tunakataa? Yaani unamsikia mtu anakuambia, ah, mwanangu hawa jamaa wanaongea Kiingereza. Bro, yaani lugha mwanangu, kama tunaweza kuongea Kiswahili, tunaweza kuongea Kiingereza, mtu akiweza kuongea Kifaransa, akiweza kuongea, it's nice mwanangu, si ndio? Means of communication mwanangu.
Hey, it's really nice.
Hivi unajua bila communication bro, tungekuwa kwenye era gani sisi kama tusingeweza kuwa tunaweza kucommunicate?
Communicate. Ah, no mwanangu. Pale tungekuwa hata feudalism tungekuwa tujafika.
Ah bro, yani lugha mwanangu, lugha imeleta mapinduzi makubwa sana. Kwa watu wasimind lugha.
Yeah.